Waambie wakati wanaondoka, Mungu hakuondoka. Wakati wanaondoka wao, uwepo wao haupo. Uwepo wa Mungu ulikuwepo. Uwepo wa Mungu ulikuwepo. Wape taarifa, watajiuliza imekuwaje kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi.
Hakuna tatizo kuu Bwana hawezi, hakuna mlima mrefu hawezi uhamisha.
Amen. Shalom, mtu wa Mungu, mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ametujalia tumepata wakati mwingine tena mzuri mimi kukutana na wewe hapa madhabahuni, na bado hatuendelei kulichukulia jambo hili la kawaida, bado hatuendelei kuchukulia kawaida mafundisho ambayo tunaendelea kuyapokea, bado hatuchukulii kawaida maombi ambayo tunayashiriki, kwa sababu yako matendo mengi makubwa ya Mungu ambayo yanatendeka katikati ya maombi, na uko msaada mkubwa sana ambao tunaupata katika ulimwengu wa roho kupitia mafundisho ambayo tunaendelea kuyaachilia madhabahuni. Una heri sana wewe ambaye umeendelea kutilia maanani, umeendelea kushikilia mafundisho haya, umeendelea kumaanisha, umeendelea kuwekelea mkazo katika kile ambacho tunaendelea kukifundisha madhabahuni. Mungu sio dhalimu. Mungu sio dhalimu. Nikijaribu kuongea na kutoa maelekezo ama kukuelezea namna gani Mungu anavyotusaidia katikati ya haya mafundisho kwenye hii madhabahu, unaweza usielewe, lakini mtu mmoja mmoja anaelewa namna gani madhabahu ilipomtoa na hata hapa ilipomfikisha. Kuna namna tumeuona mkono wa Bwana, kuna namna tumeuona msaada wa Bwana kwenye maisha yetu. Hata siku ya leo, ikiwa ni siku ya 7 ya ratiba yetu ya mfungo wa siku 12 hapa madhabahuni, Mungu bado ni mwaminifu sana. Mungu bado ni mwaminifu sana. Ni kweli tumeingia kwenye ratiba hii na Mungu ameendelea kututetea. Leo ni siku ambayo tunaombea mwezi wa 7, lakini pia tunaombea ndoto zote ambazo tumeendelea kuziota madhabahuni, especially katika kipindi hiki cha mfungo. Tunaweza tusielewe sana ama tusizingatie sana ndoto ambazo tumewahi kuziota kipindi cha nyuma, lakini katika kipindi hiki cha mfungo nimetamani niseme na wewe kuhusiana na hili jambo, na Roho Mtakatifu ameachilia uwepo wa kipekee sana katika kufundisha jambo hili na hata katika maombi pia. Kwa nini? Kwa sababu kwa hizi siku mbili hizi tumefundishana madhabahuni kuhusiana na swala la kumsikia Mungu ama kupata maelekezo ya kimungu kwa njia ya kiroho, na nilikupa maelekezo, nilikuonyesha njia ambazo zinaweza zikakusaidia wewe kumsikia Mungu. Tulizungumza kuhusiana na swala zima la Biblia, kusoma Biblia, namna ambavyo unaweza ukamuelewa Mungu. Mungu anajitambulisha kwenye maisha yako kupitia Biblia, kupitia maandiko yake. Unamjua Mungu ndani yako kupitia Biblia. Hauwezi, there is no way ukamfahamu Mungu nje ya kusoma neno lake. Yeye anajitambulisha kwenye neno lake. Anasema mimi ni Bwana Mungu wako. Haya maandiko nayapata kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu kingine ambacho tulikizungumza ni swala zima la maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi ukaepuka hivi vitu, yani ukaamua kuachana na hivi vitu, halafu ukasema unatamani kumjua Mungu. Hauwezi ukamjua Mungu zaidi nje ya kusoma Biblia. Hauwezi ukamjua Mungu zaidi nje ya kuingia kwenye ratiba za maombi. Na sio tu maombi ya kawaida, sio maombi ya kawaida. Biblia kwenye Yeremia inasema wanitafutao kwa bidii wataniona. Inamaanisha kwamba kuna watu wanamtafuta lakini hawamtafuti kwa bidii. Hauwezi ukamuona. Hauwezi ukamuona akikusaidia kwenye mambo yako. Hauwezi ukamuona akikusaidia kwenye biashara zako. Hauwezi ukamuona akikusaidia kwenye familia yako. Hauwezi ukamuona Mungu akikusaidia kwa watoto wako mashuleni, kwenye ndoa yako, mahusiano, kwenye chochote kile. Hauwezi ukamuona endapo hautamtafuta kwa bidii. Lakini ye mwenyewe anasema kwamba wakinitafuta kwa bidii, wakiomba kwa bidii, wataniona, mimi nitaonekana kwao, nitawasaidia. Kwa hiyo ni lazima kuwepo na juhudi ili uweze kumsikia Mungu kwenye maisha yako. Uache kuishi kimazoea sasa. Uache kusoma Biblia kila Jumapili ukienda kanisani. Uache kuomba kila Jumapili ukienda kanisani, au kuomba tu wakati wa usiku kwa sababu unaogopa labda sijui chochote kinaweza kikatokea, labda ndio unaamua tu kuomba. Wengine wanaomba tu wakati wa kula. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiacha mazoea katika ulimwengu wa roho, katika maisha yetu ya kiroho, tutamuona Mungu. Tengeneza ratiba nzuri za kusoma Biblia. Tengeneza ratiba nzuri za maombi. Amka usiku uombe. Kuna ushuhuda nitakupa, kuna ushuhuda nitakupa. Roho Mtakatifu anikumbushe, nitakupa ushuhuda mmoja, faida za kuamka usiku. Na upo ushuhuda mwingine mkubwa sana nakumbuka niliwahi kukushuhudia na niliuweka kwenye platform yetu. Mungu alimsaidia sana huyu ndugu. Mungu alimsaidia sana. Kaamka, anaona vitu havieleweki. Aliomba sana katika ulimwengu wa roho. Anaamka vitu, yani okay, nadhani nitakupatia link uweze kuelewa ni kitu gani huyu ndugu alitushuhudia hapa madhabahuni. Nadhani nitakutafutia huo ushuhuda baadaye, naweza nikakuwekea. Lakini Mungu anabaki kuwa mwaminifu sana na kujidhihirisha kwenye maisha yetu pale ambapo tunaingia kwenye maombi.
Njia nyingine nikakwambia ni swala la kumsikiliza na kumshirikisha mtumishi wa Mungu. Unatamani kuelewa nini? Unatamani kufahamu nini cha kiroho? Unatamani ukue wapi katika eneo la kiroho? Unatamani ukue wapi kwenye swala la wokovu wako? Umjue Mungu kwa namna gani? Na Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana. Anaweza akamtumia mtumishi wa Mungu na akakusaidia ukapiga hatua moja zaidi ya kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia, na mimi naitwa Innocent Mashauri. Kibali hiki ni cha kipekee kiukweli. Tumekutana tena madhabahuni. Nilikupa taarifa nzuri sana asubuhi ya kwamba tunakwenda kushughulika na ndoto ambazo tunaziota kipindi hiki cha mfungo, hasa hasa kuanzia siku ya leo na kuendelea. Pia tunakwenda kushughulika nazo. Kama kuna mabaya ambayo yamepandwa kupitia ndoto, basi shetani na ashindwe kwa jina la Yesu. Lakini kama kuna mazuri ambayo yamepitishwa kwenye ndoto, basi Mungu na atusaidie tuweze kuyapokea na yatokee kwenye maisha yetu. Hayo ndo mambo ambayo tunakwenda kudili nayo. Hatuhitaji kudili na vitu vingine. Hatuhitaji kuumiza kichwa kudili na vitu vingine kwenye ndoto. Tunadili na njia hizo mbili. Kama kuna ubaya ambao umeonekana kwenye ndoto, basi na usifanikiwe kwa jina la Yesu, na kama kuna uzuri ambao umeonekana kwenye ndoto, basi na ufanikiwe kwa jina la Yesu. Tulisimama na kitabu cha Mwanzo 28 kuanzia mstari wa 10 na kuendelea, na nitapata nafasi ya kukusomea na kukupa maelekezo kidogo. Nilikwambia asubuhi kwamba tutatembea pamoja kwa upana kidogo ili tuweze kuelewa vitu vya msingi hapa, lakini ninachotaka nikukumbushe ni kwamba Mungu ana uwezo wa kusema na maisha yako kupitia ndoto. Mungu anaweza akabadilisha historia ya maisha yako kupitia ndoto, na watu wengi sana huenda kwa bahati mbaya wamepoteza fursa nzuri za maisha yao kwa sababu hawakuzingatia ndoto. Hawakuzingatia ndoto. Mungu anaweka baraka kwenye ndoto, adui anaweka ubaya kwenye ndoto. Usipokuwa makini, utajikuta unapigwa na ule ubaya na unapotea kabisa, na unapotea kabisa, na unapotea kabisa. Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 28 kuanzia mstari wa 10, tutasoma mpaka kuendelea hapo chini. Biblia, neno la Mungu linasema, Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani. Akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatoa jiwe moja la mahali pale akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto. Sikiliza kwa makini, akaota ndoto. Mstari wa 12, na tazama ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahim baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako na jamaa zote za dunia watabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tazama mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Mstari wa 16, Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu. Hapo akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Akaita jina la mahali pale Bethel, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikwambia maana halisi ya Bethel. Bethel Kiebrania maana yake ni nyumba ya Mungu. Ni nyumba ya Mungu. Kwa hiyo akapaita pale nyumba ya Mungu, akabadilisha jina. Na Luzu, ukijaribu kusoma katika tafsiri za kiroho, Luzu ni mahali ambapo pamejifunga, ni mahali ambapo pamegeuka mbali, ni sehemu ambayo ni kama haina kibali, haina kibali, haina kibali, turahisishe kwa kusema hivyo. Kwa hiyo akapabadilisha kutoka sehemu ambayo imedharauliwa na haina kibali, sehemu ambayo imegeuka mbali, akapaita nyumba ya Mungu, maana yake Betheli. Biblia inatuambia hivi, Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niiendayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililolisimamisha katika nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni msomaji mzuri wa Biblia utaelewa kipindi hiki Yakobo alikuwa amekimbia, amemkimbia ndugu yake, na alikuwa anaelekea sehemu nyingine kabisa. Hatma ya maisha yake kiurahisi rahisi ilikuwa haieleweki.
Kesho yake kiurahisi rahisi ilikuwa haieleweki. Kwa hiyo Mungu alimtokea katikati ya mawazo yake mazito. Mungu alimtokea katikati ya kipindi ambacho Yakobo alikuwa hajui hatima yake ni nini. Ametoroka kwao, hajaondoka kwa amani, na hajui anapoelekea nini atakutana nacho, maisha gani atakutana nayo. Na hapa ndipo Mungu aliamua kumtengeneza Yakobo katikati ya mazingira ambayo hakuelewa. Na hivi vitu tumekuwa tukikutana navyo kwenye maisha yetu, mambo mengi sana. Unapita katika mazingira, unapita katika maisha, unakutana na mazingira ambayo hauelewi kesho yako iko wapi, hauelewi ushike nini, ufanye nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani haujui kabisa, ni kama umefunikwa, hauelewi hatima ya maisha yako. Lakini Mungu ana nafasi ya kutokea katikati ya changamoto ulizonazo na akakuonyesha hatima ya maisha yako. Akakuonyesha ramani halisi ya unapotakiwa kwenda. Akakuonyesha ramani halisi ya kwamba yeye ni Mungu. Nampenda Mungu kwa sababu katikati ya mazingira magumu huwa anajitambulisha. Huwa anajitambulisha kwamba mimi ni Bwana Mungu wako, niko pamoja nawe, mimi ni Mungu wa baba yako, nitakusaidia, nitakusaidia, usiogope. Mungu amekuwa akijitambulisha kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Turudi tuzungumzie kuhusiana na swala zima la ndoto. Hatma ya Yakobo ilibebwa na ndoto aliyoiota katika siku hii, katika usiku huu mmoja. Hatima yake ilibebwa kwenye hii ndoto, na akajulishwa kabisa hatima ya maisha yake baada ya Mungu kuzungumza, baada ya kupaona pale ni nyumba ya Mungu, ni mahali patakatifu. Jaribu kucheki maneno ambayo Mungu alizungumza. Jaribu kucheki ahadi ambazo Mungu alizungumza naye kwenye ndoto. Mungu akamwambia, nitakusaidia na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, utaenea, watu watabarikiwa kupitia wewe. Na Yakobo tunayemzungumzia ndo Israeli. Alibadilishwa jina Israeli akaitwa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwaminifu sana. Mungu ni mwaminifu sana. Watu wengi wameendelea kuota ndoto katika madhabahu, na hasa katika kipindi hiki ambacho tupo kwenye mfungo, na nikawa namuuliza Mungu, mambo haya ni nini? Vitu hivi ni nini? Tunawasaidiaje hawa watu? Roho Mtakatifu aendelee kukusaidia uweze kupata maana halisi ya ndoto ambazo wakati mwingine umekuwa unaziota. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu alinitumia ujumbe. Wengi sana wananitumia kuhusiana na ndoto, wengi sana. Na kuna mmoja amenitumia, anasema, Bwana Yesu apewe sifa, mtumishi wa Mungu, naomba uniombee, kuna ndoto nimekuwa nikiziota muda mrefu sasa bila kuelewa. Nimeachwa na ndege kwa kuchelewa zaidi ya mara 5. Sasa imefika wakati nataka kusafiri na kila nikiapply visa majibu yanarudi nimekataliwa, kwa sababu ya kwanza walisema mimi sio Mtanzania. Nimejaribu tena kuapply mwaka huu naambiwa sijui mimi Mzambia. Naomba uniombee mtumishi, na kesho nina appeal. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaweza ukaelewa kitu kimeanzia ndotoni kwamba anachelewa, ameachwa na ndege, amekuwa akiota ndotoni. This time around ameanza kuapply ili asafiri. Jaribu kucheki wanavyomzungusha. Jaribu kucheki. Unaweza ukalaumu mamlaka husika. Unaweza ukalaumu kabisa mamlaka husika ambazo wakati mwingine zinashughulika na haya mambo. Ukasema hawa watu hawafanyi kazi vizuri, serikali haifanyi kazi vizuri, waliosimamishwa kwenye hii ofisi labda hawatendi vizuri. Lakini ukija kucheki vizuri unagundua hili tatizo lilianzia ndotoni. Adui alianza kutengeneza huu utaratibu wa wewe kukwama ndotoni. Sijui kama kuna mtu nazungumza naye. Watu wengi wamekwamishwa kwenye maisha yao kwa sababu ya ndoto ambazo waliwahi kuziota. Kuna watu waliwahi kuota vitu fulani na sasa hivi ndio vinatokea kwenye maisha yao. Leo hii unalalamika juu ya mume, unalalamika juu ya mke, lakini jaribu kucheki kabla ya kuoa, kabla ya kuolewa. Kipindi fulani uliwahi kuota vitu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii watu wanalalamika kuhusiana na kazi wanazozifanya, lakini jaribu kucheki, kuna namna fulani Mungu aliwahi kuzungumza na wewe. Kuna kipindi, kuna ujumbe uliupata kupitia ndoto, lakini haukuzingatia, haukuuchukulia serious, haukumaanisha katika kuuchukulia na kuomba juu yake. Wengi tumekwama hapo, wengi tumekwama hapo. Jaribu kucheki kitu ambacho amekiona Yakobo katika ndoto, na baada ya kuamka akazungumza nini? Aliweka ahadi pale pale, aliweka ahadi pale pale. Kwanza kabisa alipaheshimisha mahali pale baada ya kumuona Mungu anazungumza naye katika ndoto, baada ya kuona malaika wanapanda na kushuka kwenye sehemu kama ngazi, akapaheshimisha mahali pale. Lakini jaribu kucheki mapatano ambayo alipatana na Mungu wake. Akamwambia, ukiwa ni wewe utakayenisaidia, utakuwa Mungu wangu, utakuwa Mungu wangu. Lakini pia nitakutolea 10%. Nitakutolea fungu la 10. Maana yake nitakutolea sadaka ukienda pamoja nami, ukinisaidia katika hii safari, ukinisaidia katika maisha yangu. Yakobo, kumbuka, alikuwa anaenda sehemu haelewi, alikuwa amekimbia kwao. Akamwambia Mungu, ukinitangulia mbele, ukinitangulia mbele yangu, ukinisaidia katika mapito niko nayo, maana hii ndoto niliyoota nimekuona wewe, nimekuona ukisema pamoja nami, ukinisaidia utakuwa Mungu wangu.
Ukinivusha katika yote, utakuwa Mungu wangu na nitakutolea sadaka. Nahitaji msaada wako, nahitaji msaada wako. Watu wengi wamekwamishwa hapo. Watu wengi wanashindwa kuelewa hatima za maisha yao kwa sababu kuna mtego ambao shetani ameutega kupitia ndoto na wameshindwa kuelewa. Jaribu kucheki mara ngapi unaota unafanya mapenzi, mara ngapi unashiriki tendo la ndoa katika ndoto, na baadaye unashindwa kuelewa kabisa kwa nini ndoa yako inaingia changamoto, kwa nini haupatani na mumeo, haupatani na mkeo. Lakini kuna kipindi umewahi kuota unafanya mapenzi na unashindwa kuelewa kabisa ulikuwa unashiriki hili tendo kwa namna gani, kwa namna gani. Shetani alikuwa anapitisha uharibifu taratibu taratibu, na kwa bahati mbaya sana ulikuwa hauelewi, ukadharau hii ndoto. Jaribu kucheki hatima ya ndoa yako, ipo hatiani sasa hivi. Hauelewi kabisa kesho ya ndoa yako itakuwa wapi. Watu wameshindwa kuelewa, watu wameshindwa kuelewa kwa nini wanakula kwenye ndoto, kwa nini wanashiriki chakula fulani kwenye ndoto. Kuna uharibifu ambao shetani ameendelea kuutengeneza. Okay, nikusaidie hiki kitu. Unajua, kabla vitu havijadhihirika katika ulimwengu wa mwili, huwa vinaanzia rohoni, huwa vinaanzia rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alitamka iwe, ikawa. Yale matamshi alikuwa anatamka, alikuwa anatamka katika ulimwengu wake, ulimwengu wa roho. Kiwe hiki, alikuwa anaona kiwe hiki, halafu kinadhihirika katika ulimwengu wa mwili. Vitu vingi vinaanzia rohoni. Hata baraka zetu ambazo Mungu ametuwekea kama ahadi zimeanzia rohoni. Wewe ndoa yako tayari ipo, maisha yako mazuri tayari yapo, kila kitu ambacho unakiomba, unakitamani, unakitaka tayari kipo, kimeanzia rohoni. Lakini process inakuja kutoka rohoni kuja katika maisha yetu halisi, kuja katika maisha ya mwili. Kila kitu kinaanzia rohoni. Kwa hiyo hata uharibifu pia, kama baraka zinaanzia rohoni, manake hata uharibifu unaanzia rohoni. Tuseme nini juu ya watu wanaokwama kwenye maisha yao kutokana na ndoto mbalimbali wanaziota? Watu wanaota wanatembea uchi. Watu wanaota, kuna mtu alituma message pia, anaota ana nguo inafunuka, gauni lake linafunuka, sijui anataka kuingia kanisani, anatembea mtaani, sijui hana nguo, nguo inafunuka, nguo inaanguka. Jaribu kucheki aibu ambazo shetani anazitengeneza. Shetani anazitengeneza baadaye. Labda aibu ya kushindwa kusomesha watoto, mimi sijui. Labda aibu kwenye ndoa yako mtakapoachana, mtakapoingia kwenye mvurugano. Labda ni aibu kwenye eneo fulani la maisha yako, labda ni uchumi kwenye biashara, kwenye kazi. Lakini hili tatizo limekuwa kubwa sana. Watu wengi wanaota vitu vingi ambavyo vinaharibu maisha yao, na kwa bahati mbaya hawaelewi, hawaelewi, hawaelewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe mtu. Mungu anakupenda na Mungu anakuwazia mema kila itwapo leo. Iko sababu ya kurudi magotini, iko sababu ya kurudi mbele za Mungu na kuhitaji msaada wa Mungu. Haya ni mambo ya kiroho na kwa akili za kibinadamu haiwezi ikawezekana. Hatuwezi tukatafsiri hizi ndoto kibinadamu, hatuwezi tukapata msaada wa kiroho kibinadamu. Ni lazima tuupate kiroho, na mwalimu wetu mzuri kwenye haya mambo ni Roho Mtakatifu, ni Roho Mtakatifu. Na Mungu akusaidie kabisa. Roho Mtakatifu ndani yako awe active, awe na uwezo wa kusema na wewe, awe na uwezo wa kuzungumza na wewe. Kama amekuwa anazungumza na wewe kwa vitu mbalimbali na unahisi una machale, unahisi ni ujanja wako kwamba haukupita hapa, maana ungepita hapa labda ungepata ajali, ungefanya hiki, unahisi ni machale. Kama amekuwa na uwezo wa kuzungumza na wewe kwa namna mbalimbali, basi aseme na wewe pia kuhusiana na ndoto. Una nafasi ya kuamka ukiota na ukamuuliza Mungu, ni nini hii? Nipe maana yake halisi. Nisikilize vizuri, ukirudi kulala utaota kitu kingine tena ambacho wakati mwingine kinaweza kikakupa maelekezo juu ya ndoto ambayo umeiota mara ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaota ndoto nyingi sana ambazo mara zote zimebeba hatima ya maisha yetu. Aidha ikawa hatima nzuri au kwa bahati mbaya ikawa ni hatima mbaya. Lakini tumeshindwa kujua tunasimama upande gani. Tunasimama upande gani ili tusaidie maisha yetu yaendelee vizuri. Tumeshindwa kuelewa hapo. Tumekwama padogo sana, tumekwama padogo sana. Na yote haya ni kwa sababu hatuna utaratibu mzuri wa kutengeneza namna ya kumsikiliza Mungu anazungumza nini na maisha yetu. Come on, tusaidiane hapo, tusaidiane hapo. Tumekuwa busy sana, tumekuwa busy sana na mambo yetu ya kawaida. Tumekuwa busy sana na kazi na biashara. Tumekuwa busy sana. Jaribu kucheki muda ambao unampa Mungu kwenye maisha yako. Ni mdogo sana, ni mdogo sana. Jaribu kutazama Mungu ana nafasi gani kwenye maisha yako. Mungu ana nafasi gani kwenye maisha yako? Nafasi ya Mungu kwako ipo asilimia ngapi? Nafasi ya Mungu kwenye kazi yako, nafasi ya Mungu kwenye biashara, nafasi ya Mungu kwenye familia yako ipo nafasi ya ngapi? Au ina asilimia ngapi? Jaribu kucheki mahali tunapokwama. Sio kwamba hatupati msaada wa kimungu, lakini tunajiposition vipi katika kusaidiwa na Mungu? Tunajitengenezea mazingira gani ili tupate msaada wa Mungu kwenye maisha yetu? Mambo yetu hayataenda, mambo yetu hayataenda bila kumsikiliza Mungu anasema nini.
Tutaendelea kuomba sana, lakini wakati mwingine Mungu anajibu, Mungu anajibu, lakini hatuelewi tumejibiwa vipi. Majibu mengine yanakuja kwa njia ya ndoto kabisa. Kuna watu wanaambiwa achana na kazi hii, fanya kazi hii, kwa njia ya ndoto, na anashindwa kuelewa. Kuna mtu anakoseshwa amani kabisa kwenye mahusiano, achana na huyu mtu, achana na huyu mtu, anashindwa kuelewa kabisa. Mungu amekuwa akisema na watu hata kwenye swala zima la amani ya moyo. Kuna vitu unafanya amani ya moyo inakata, inakata, haipo, inaondoka. Amani ya moyo inakataa kabisa kwenye mahusiano yako. Amani ya moyo haipo kabisa kwenye kazi unayoifanya, kwenye hiyo ofisi yako. Amani ya moyo haipo kabisa. Jaribu kucheki. Jaribu kucheki mazingira ambayo Mungu anazungumza na wewe. Huu ni utaratibu ambao tunatakiwa tuanze kuufuata kuanzia sasa madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tunatamani mabadiliko, kama tunatamani tumuone Mungu kwenye maisha yetu, kama tunatamani tukutane na Mungu na msaada wake kwenye maisha yetu, we need changes. Tunahitaji mabadiliko. Tuache kuishi kimazoea, tuache kuishi kawaida, tuache kuishi kama jana yetu, kama juzi yetu, tuache kuishi kama miaka iliyopita, tuache kuishi kawaida tunapoenda kanisani, tuache kuishi kawaida tunaposikiliza mafundisho madhabahuni, tuache kuishi kawaida na tutengeneze mfumo mpya wa kumtafuta Mungu ili aweze kuonekana kwenye maisha yetu. Tengeneza ratiba za maombi, tengeneza ratiba za mifungo. Wakati mwingine usisubiri madhabahuni hapa tutangaze, usisubiri. Tengeneza ratiba zako, Mungu atapendezwa na wewe. Tengeneza ratiba za kusoma Biblia. Biblia ni mwongozo, ni mwongozo wa maisha yako, lakini hausomi. Yaani kesho yako ipo kwenye Biblia, lakini hausomi. Unashindwa kuelewa kesho yako ikoje. Unashindwa kuelewa hatima ya maisha yako ikoje. You don't read Bible. Hausomi Biblia. Utaijuaje kesho yako? Utajuaje makusudi ya Mungu kwenye maisha yako? Utajuaje mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako kama hausomi Biblia, kama haufungi, kama hauombi? Tukusaidiaje kuanzia hapo? Tunatakiwa tubadilike. Tunatakiwa tubadilike. Leo hii watu wengi sana wameingia kwenye hali ya umasikini kwa sababu ya ndoto alizoziota. Niseme nini juu ya ndoa zilizoharibika kwa sababu ya ndoto walizoziota? Niseme nini juu ya watu kuachishwa kazi? Chanzo ni ndoto walizoziota. Niseme nini juu ya watu kupata hasara kwenye biashara zao, kwenye vitu wanavyofanya, kwenye uwekezaji, kwa sababu kuna ndoto aliwahi kuota? Niseme nini juu ya uharibifu ambao umeendelea kutokea kwenye maisha ya watu, lakini chanzo ilikuwa ni ndoto. Chanzo ilikuwa ni ndoto. Mungu akusaidie sana. Tunaingia kwenye maombi. Tunachokitaka kutoka kwa Mungu leo hii, tunachokitaka kutoka kwa Mungu ni kuharibu. Mungu atusaidie na Mungu atume malaika zake. Kuwepo kuna moto wa Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuharibu na kuteketeza mabaya yote na mapando ambayo shetani ameyapanda kupitia ndoto kwenye maisha ya watu. Tuna uwezo wa kusimama tena. Mungu hajawahi kushindwa. Haijalishi umefikia kwenye pointi ya mwisho kabisa ya ndoa yako kuharibika. Listen to me. Haijalishi umefikia kwenye pointi ya mwisho kabisa ya wewe kufilisika. Una maisha magumu sana. Mungu hajashindwa. Mungu hajashindwa. Mungu anakupenda. Mungu anakuwazia yaliyo mema. Mungu anakujali sana. Tuna nafasi ya kuita msaada wa Mungu. Anasema niite, nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Anasema nikaribieni, nikaribieni mimi, nikaribieni mimi. Wengi tumeshindwa kumwamini Mungu. Tumeshindwa kumwamini Mungu kwa sababu ya maisha wakati mwingine ambayo tunayaishi. Jaribu kucheki wakati anazungumza na Mariamu, wakati anazungumza na ndugu wa Lazaro. Jaribu kucheki, ndugu wa Lazaro wamekata tamaa. Mariamu, Martha, ndugu wamekata tamaa. Yesu anajaribu kuwaelekeza, anajaribu kuwaambia, anajaribu kutoa maelekezo. Na kitu ambacho okay, nikusaidie hapo. Kwa kawaida ya wenzetu Wayahudi huko huwa wana utamaduni na walikuwa na utamaduni kwamba wanaamini mtu kama akifariki basi wana nafasi ya kumwacha mpaka siku 3 wakiwa naye kabla hawajamzika, kwa sababu wanaamini huenda roho ilitoka, ilikuwepo mahali na ina uwezo wa kurudi na huyo mtu akaamka. Huo ni utamaduni wao. Na kizuri ambacho alikifanya Yesu sio kwamba alichelewa bahati mbaya. Alikuwa anajaribu kupinga ile desturi ya Wayahudi. Alikuwa anajaribu kupinga ule utaratibu. Maana angeenda mapema na angemfufua Lazaro, wangesema tu huyu roho yake ilikuwa karibu. Huu ulikuwa ni utaratibu wao kabisa. Lakini Yesu ambaye ana uwezo wa kufanya magumu yaliyoshindikana kwa wanadamu, akasema ngoja nitabadilisha plani yao, nitabadilisha mitazamo yao. Akaenda siku ambayo tayari wameshamweka kaburini na lawama zikaanza. Alisema rafiki yake, lakini tazama amekuja kwa kuchelewa na vitu kama hivyo. Jaribu kucheki namna ambavyo Yesu alikitenda pale.
Yesu alimwamsha Lazaro. Nataka nikuonyeshe kitu. Sijakupa hii story kikawaida. Nataka nikuonyeshe kitu. Haijalishi umefika kwenye pointi gani ya kushindwa kwenye maisha yako, Yesu mtenda miujiza yupo na ana uwezo wa kukusaidia. Yesu mtenda miujiza ana uwezo wa kusaidia maisha yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya nguvu zako ambazo umeziachilia madhabahuni. Asante kwa ajili ya nafasi ya upendeleo ambayo umetupa. Asante kwa ajili ya malaika zako ambao wametuzunguka na wanaanza kufanya kazi kwa kila mmoja anayesikiliza hii madhabahu. Asante kwa sababu ya experience mpya ambayo watu wanaanza kukutana nayo. Kuna nguvu za kimungu ambazo zinaanza kushuka kupitia haya maombi, kupitia haya mafundisho. Watu wanakutana na uwepo wa Mungu. Asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu ambaye yuko busy sasa hivi kwenye mioyo ya watu na kuwajulisha ni wapi walikwama na wanahitaji msaada wa aina gani. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa namna yoyote ile, mfalme wa amani, huenda tulikwamishwa mahali Bwana kupitia ndoto ambazo tumeziota na hatukujua ni namna gani tunaweza tukajinasua katika hiyo hali Bwana. Wakati mwingine tulishindwa kuelewa ni namna gani tunaweza tukapona katika mazingira ambayo shetani alileta ugonjwa kupitia ndoto, na tumejikuta Bwana tunapitia mateso katika magonjwa mbalimbali na hata madaktari hawaoni. Mfalme wa amani, yako mambo mengi yamekwama na kufeli kwenye maisha yetu, lakini chanzo ilikuwa ni ndoto na hatukujua namna gani tunaweza tukapambana na hii hali. Tunaomba toba Bwana, naomba ukatusamee, samee maisha yetu mfalme wa amani. Umesema unatupenda na tukiziungama dhambi zetu, wewe ni mwaminifu na wa haki, utatusamee kabisa, utatusamee kabisa. Ndio kitu ambacho kinatokea sasa hivi kwenye maisha yetu Bwana. Samee maisha yangu, samee Bwana matendo ya ndugu huyu, samee matendo ya familia hii Bwana, na huyu anayenisikiliza wakati huu mfalme wa amani, maana kwa namna yoyote ile huenda kukumbuka nguvu zako na uwezo wako na akajikuta amepotea na kukwama kabisa katika hiyo shida. Mungu, ninawakabidhi mikononi mwako. Namkabidhi ndugu huyu anayenisikiliza, anayesikiliza mafundisho, anayesikiliza maombi haya mikononi mwako. Huenda ndo huyu ambaye tumezungumza naye, huenda ndo huyu ambaye tumesema naye, tumesema na moyo wake, na akijicheki ndani anaona kabisa yeye ndo amebeba hili tatizo ambalo tunalizungumza. Akijicheki anaona kabisa yeye ndo mwenye shida hii, yeye ndo muhanga wa hili tatizo, amekwamishwa na ndoto mbalimbali ambazo amekuwa anaziota. Asante Yesu Kristo kwa sababu bado una nafasi ya kutenda makubwa kwenye maisha yetu, bado una nafasi ya kutusaidia, bado una nafasi ya kutuwezesha, bado una nafasi ya kutuinua tena. Haijalishi ni kwa kiwango gani tumeanguka, ni kwa kiwango gani tumepotea, lakini Bwana umesema mkiliita jina langu, mkiliita jina langu, mkiniita nitaitika. Tuna nafasi Bwana ya kuita, nasi kwa majira haya tunapaza sauti zetu madhabahuni katika jina la Yesu Kristo. Tunachokihitaji ni nguvu zako Bwana, tunachokihitaji ni msaada wako Bwana. Ifike mahali Bwana tuone msaada wako ukitusaidia katikati ya vichaka vizito ambavyo Bwana hatuoni hata njia mbele tunaelekea wapi, hatuoni kushoto tupite wapi Bwana, ni kama tumekwamishwa mahali fulani na hatuoni Bwana hata nuru kwenye maisha yetu. Yesu unayeweza yote, uliye mwanga wa dunia hii, una uwezo Bwana wa kutusaidia mfalme wa amani na kubadilisha kabisa historia ya maisha yetu. Huenda shetani ameandika historia mbaya juu ya maisha yetu, kama vile ambavyo tumeona Bwana Luzu ilivyokuwa inaitwa, lakini Yakobo baada ya kuoteshwa ndoto akabadilisha mahali pale pakawa ni nyumba ya Mungu. Una uwezo wa kubadilisha historia ya maisha yetu Yesu. Una uwezo wa kubadilisha, haijalishi ni kwa kiasi gani tumechafuliwa, haijalishi ni kwa kiasi gani ndoa zetu zimechafuliwa, haijalishi ni kwa kiasi gani familia zetu zimechafuka, haijalishi ni kwa kiasi gani maisha yetu yamechafuka, lakini Jehova una uwezo wa kuandika story upya ya maisha yetu. Una uwezo wa kutuandikia taarifa njema ya maisha yetu. Haijalishi daktari anasema haiwezekani, lakini Jehova kuna ripoti mpya ambayo una uwezo wa kuiandika, maana ni wewe ndio uliyechangia Bwana sisi tukaumbwa. Unajua kabisa mfalme wa amani ni kitu gani utatusaidia kwenye miili ya wagonjwa ambao wakati mwingine wako nyumbani na wanashindwa kuelewa nini wafanye na hatma za maisha yao juu ya afya zao. Baba, katika jina la Yesu, ninachokiita ni nguvu zako Bwana. Kuna watu unakwenda kuwasaidia kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Wapo wagonjwa ambao unakwenda kuwaponya kwa jina la Yesu. Nami ninaomba juu ya maradhi yote, maana hakuna gumu kwako Jehova, hakuna ugonjwa ulio mkubwa kuliko wewe, hakuna jina la ugonjwa lililo kubwa kuliko jina la Yesu. Tunaambiwa jina la Yesu ni ngome imara, na wenye haki hulikimbilia wakawa salama. Tazama Bwana, watoto wako wana haki. Tazama Bwana, watoto wako wanahitaji uponyaji. Baba, katika jina la Yesu, hakuna ugonjwa utaendelea kupata nafasi kwenye mwili wako, hakuna ugonjwa utaendelea kushika mwili wako, hakuna ugonjwa utaendelea kukutesa katika jina lipitalo majina yote. Nazungumza na hali ya umasikini.
Nazungumza na roho ya umasikini, watu wanaopitia changamoto kwenye kazi, wanaopitia changamoto kwenye biashara, wanaopitia changamoto kwenye uchumi wao, katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote, kwa jina la Yesu Kristo. Yesu ulizaliwa katika hali ya umasikini ili tuwe matajiri Bwana, na neno lako linasema mfalme wa amani ni wewe unayetupa nguvu za kupata utajiri. Hiyo nguvu tunaihitaji kwenye maisha yetu, hiyo nguvu tunaihitaji kwenye maisha yetu. Naitamka hiyo nguvu kwa anayenisikiliza, naitamka hiyo nguvu kwenye familia hii, naitamka hiyo nguvu Bwana, na ukatusaidie tusitegemee akili zetu Bwana, lakini tutegemee neno lako. Neno lako Bwana likatuwezesha, neno lako likatusaidie Bwana, na ukaongoze hatua zetu day by day, siku baada ya siku, na ukatusaidie Bwana kwa namna ya pekee katikati ya mwaka huu Bwana wa 2023. Tunatamani kuona mabadiliko kwenye maisha yetu. Hatutaki ukawaida Bwana kama miaka iliyopita. Hatutaki ukawaida kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hatutaki maisha ya ukawaida. Tunatamani tu kuona ukitusaidia Bwana. Haijalishi tumekwamishwa wapi, haijalishi tumefika kwenye level gani za kushindwa, lakini Bwana, kwa neno lako ukiamrisha vitu vinakamilika, ukiamrisha vitu vinakamilika. Kwenye kiti chako cha enzi Bwana, na utamke neno kwa jina la Yesu. Kwenye kiti chako cha enzi Bwana, na utamke neno la mabadiliko, tamka neno la afya bora, tamka neno la utajiri, tamka neno la kuwezeshwa, tamka neno la kubarikiwa, na tukabarikiwe watu wako Bwana, na tukakumbukwe tena na wewe Mfalme, matumaini yaliyopotea katika jina la Yesu, matumaini yaliyokata kwenye mioyo ya watu wako katika jina la Yesu. I pray for them. Hakuna mipaka itakayozuia nguvu za Mungu, hakuna mipaka itakayozuia nguvu za Mungu. Watu wanabarikiwa popote walipo, watu wanaguswa na nguvu za Mungu popote walipo, watu wanasaidiwa popote walipo. Nami ninatamka kutoka madhabahuni, nguvu ambayo umeiachilia madhabahuni Bwana ndio inapenya kwenye mioyo yao, ndio inapenya kwenye maisha yao, ndio inapenya kwa familia zao, ndio inapenya kwenye fahamu zao. Na ukafungue fahamu zao Bwana, ukajitambulishe kama ni Mungu mwenye nguvu, ukajitambulishe kwamba ni Mungu wa mambo yasiyowezekana, ukajitambulishe Bwana. Zipo shuhuda nyingi ambazo tunazisoma kwenye neno lako, lakini imefika wakati, mfalme wa amani, tumesikia mengi umetenda, tumesikia mengi umefanya, lakini tunatamani tuone kwenye maisha yetu, tunatamani tuone ukitusaidia na sisi, tunatamani tuone ukituwezesha na sisi, tunatamani tukuone kwenye ndoto Bwana, malaika zako akipanda na kushuka. Tunatamani tuzione taarifa njema kwenye ndoto, tunatamani tuisikie sauti yako kwenye ndoto, ya kwamba ukituambia tusiogope tunayoyapitia, ya kwamba ukituambia tuendelee mbele, ya kwamba ukituambia tusonge mbele, na ukawakumbuke watoto wako kwa jina la Yesu, na ukakumbuke maisha yao kwa jina la Yesu, yaliyoharibiwa kupitia ndoto, yaliyoharibika kupitia ndoto. Maombi haya yanakwenda kuondoa uharibifu wa aina yote. Maombi haya yanakwenda kuondoa mapooza. Maombi haya yanakwenda kuondoa laana. Maombi haya yanakwenda kuondoa mikosi. Maombi haya yanakwenda kuondoa mabaya yote katika jina la Yesu Kristo. Na kama ulivyonituma Bwana juu ya kutamka baraka kwa watu wako, kama ulivyonituma Bwana na kuniambia nitamke baraka kwa watu wako, nami ninatamka kufanikiwa kwa jina la Yesu, nami ninatamka kuwezeshwa kwa jina la Yesu, nami ninatamka kuinuliwa kwa jina la Yesu, nami natamka ripoti mpya ziandikwe kwenye maisha yao, ripoti mpya ziandikwe kwenye maisha yao. Kama waliandikwa ni loser, wao ni wakufeli, kuna ripoti ya ushindi inakuja kutoka mbinguni. Mbingu zimefunguka kusaidia watu wake. Elewa hili, elewa hili, elewa hili. Mbingu zimefunguka kwa ajili ya kuachilia msaada wako. Wako malaika Bwana ambao wanaendelea kuzunguka na kusaidia watu wako, juu ya anayehitaji uponyaji wa figo, juu ya anayehitaji uponyaji wa damu yake, juu ya anayehitaji uponyaji kwenye mwili wake, juu ya anayehitaji utajiri, juu ya anayehitaji msaada wa aina fulani. Wako malaika wanazunguka na kuachilia msaada wa kipekee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Umesema nasi Bwana, umezungumza nasi Bwana, umezungumza na maisha yetu, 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 ya kwamba wewe ni Mungu mwenye nguvu. There is nothing too hard for you. Hakuna jambo linaloweza kukushinda. Hakuna jambo linaweza kukushinda. Uliwaambia Martha na Mariamu kwenye neno lako ya kwamba sikuwaambia mkiamini mtauona wokovu wa Mungu. Sikuwaambia mkiamini, enyi wenye imani haba, sikuwaambia mkiamini mtauona wokovu wa Mungu. Mwamini Mungu na kwenda kusaidiwa. Mungu amekukumbuka na wewe una heri sana. Mungu ameyakumbuka maisha yako, Mungu amekumbuka ndoa, Mungu amekumbuka mahusiano yako, Mungu amekumbuka uchumi, afya, Mungu amekumbuka watoto wako, Mungu amekumbuka kazi, biashara, Mungu amekukumbuka. Zamu hii hautakuwa wa kawaida. Zamu hii wewe ni wa pekee sana. Zamu hii wewe ni mshindi.
Watajiuliza umewezaje? Watajiuliza msaada umeupata wapi? Maana walikutenga. Watajiuliza imekuwaje umefanikiwa? Imekuwaje umefika pale? Wape taarifa kwamba yupo Mungu wakati wao wanakutenga, wakati wao wanakukataa. Wape taarifa kwamba alikuwepo Mungu. Waambie wakati wanaondoka Mungu hakuondoka. Wakati wanaondoka wao, uwepo wao haupo. Uwepo wa Mungu ulikuwepo. Uwepo wa Mungu ulikuwepo. Wape taarifa. Watajiuliza imekuwaje kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi. Mungu ana uwezo wa kukusaidia mambo ambayo wanadamu hawawezi kukusaidia. Nguvu za Mungu na uwepo wa Mungu utembee na maisha yako. Nguvu za Mungu na uwepo wa Mungu utembee na maisha yako, ninakuombea kwa jina la Yesu